Did you, mama? Yeah, I did. Kwanza venye ulikuwa unanipea backshot kwa boat. That's nothing, my love. I realized that wewe ni mtamu kuliko Mama Eliana.
Mombasa.
Babe, babe, nilikuwa nimeshikwa.
Niache, usinikaribie wewe.
Babe,
Usinishike na sitaki kukuona. Unaweza pigia huyo mwanamke wako akuje hapa sahi.
mimi hakuna,
Ulikuwa Mombasa, hebu niambie huyo ni mwanamke mgani?
mimi sikuwa Mombasa.
Mimi ni chokora? Mimi unaniangalia hivi, mimi ni chokora?
Na alikuambia nilikuwa Mombasa.
Si hapa mnaniita chokora, mimi ni chokora?
Mimi sijui hiyo message imepatikana hapo aje babe.
Hadi mlikuwa mnakulania kwa boot.
Love, love you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love you show me cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Hello, habari zenu?
Nzuri sana.
Mumesubscribe kwa Suzy Vibes?
Hapana, hatujawahi sikia.
Kwa nini sasa?
Ndio.
Hamjaisikia?
Eh,
How comes hamjaisikia Suzy Vibes?
Eh, hiyo tujai.
Mpaka nimekuja na microphone hii area yenu.
mi sijawahi sikia. Maybe babe,
Na wewe?
Ah, mi bado sijasikia,
ushaisikia?
Kwani serious?
labda tueleze.
Kwa hivyo watu wananichocha.
Mi sijawahi sikia.
Okay, hamjaisikia hii sura, hamjaiona anywhere.
Ah, ah, mi sijaiona.
How? Kwani mnakuanga mtandao gani? Unakuanga social media gani?
Niko Instagram, niko TikTok, YouTube.
Eh. YouTube, how comes hujaiona YouTube?
Sijawahi fikiria kitu kama hiyo.
Sai na vile nini niko na watu wengi wananifollow.
Ah, mi sijui.
Hii mtaa yenyu hamjasikia?
Ah, ah.
Aki msinidanganye. Why have you not subscribed to my YouTube channel? Okay, right now mshajua mimi naitangwa Suzy na kwanga pale YouTube najiita Suzy Vibes, you can even tell.
Tutasubscribe sasa. Eh.
Okay?
Yes.
So mkiingia pale YouTube tuko kwa social media zote. Tuko TikTok, Facebook na YouTube, but sana sana tunakuanga YouTube. So tunajiita Suzy Vibes.
So mna.
Would you mind mkiangalia the kind of work we are doing?
No, hatuwezi mind.
Si muni support na subscription hata kamoja. Na mnakaa vizuri.
Sawa. Sasa
Thank
Watu wanakaa vizuri, mbona hawanijui?
asante.
Eh? Watu wanakaa vizuri, mafans wetu, mbona hamunijui?
Asante. Kai, hatujawahi fikiria kitu
Okay, hamjaisikia
Shapitia sana.
kama hiyo.
vibes, Suzy wa ma vibes anakuja na ma vibes kwa mtaa yenu.
Hapana.
Leo tumesikia, tumeanza kusikia leo.
Umesikia leo tu.
Eh,
Na vile nimekuwa I have been gifting vouchers kwa watu wa hii area yenu. Kwani hawaleti fununu?
Sisi hakuna
Yaani wanachukua gift wanajiwekea kwa mfuko na hawaambii.
hatujawahi sikia.
Hamjasikia? But right now mmesikia. So mkienda nyumbani, tell your friends watokee kwa hii mtaa. Leo niko hapa kwa hii area yenu the whole day. So mkienda msambaze, mwambie Suzy anapeana gift mkisubscribe.
Sawa.
Mnaweza nisupport na subscription hata kama ni moja ama mbili, nitashukuru.
Lakini sa tukienda kwa nyumba ndio tuta subscribe.
Mbona sio sahi?
Hatuna data.
Na nikiwa hotspot.
hiyo ina mambo yetu.
Nikiwa hotspot mutanisubscribia.
Eh?
Nikiwa hotspot.
Yeah.
Eh.
Si ni wa hotspot basi. Juu mimi sitaki mwanze kusema. Wacha kwanza nikuonyeshe. Sitaki mwanze kusema oh nini nini. Aha, acha nikutolee our YouTube channel. Aha. Let me take one. Which one, which one, which one? Ndio hii. Hii ndio YouTube channel yangu.
Kuna mavideo kalikali.
Watch a video na mwenye anafanyisha ako kwa hizo video ni mkali bado. So that's my YouTube channel. You can go and watch. Also subscribe, comment, share. Ndio watu wengi, si ndio?
Yeah.
Na tutashukuru. Alafu mkienda muandike hapo chini mseme ni mimi na mimi. Unaitwa nani?
Wangari.
Wangari and you?
Rexon.
Rexon.
Yes.
R.
Yes, Rexon.
Rexon and Wangari.
Yes.
Muandike hapo kwa comment section. Acheni ni wa hotspot msubscribe.
Sawa.
Sinaweza kuita Rex.
Yeah.
Oh. Acheni hotspot, mtaona Suzy Vibes. Hata hotspot yangu tu najitangaza tu. Hata wewe bro kama uko na smartphone tu subscribe tu.
Lazima.
Ni subscribe sai mpaka na offer mpaka kununua data ni hotspot watu. Suzy Vibes.
Aya, tusha subscribe.
Msa hapo sasa muende muwatch video zetu na mlike na mnakaa smart.
Okay.
Asante sana.
So I also have a voucher to gift you guys. Na hii voucher yetu we are giving people randomly. Nikipatana ni mtu na mtu mwingine tunawapea.
But sasa voucher zinakuja depending kama uko peke yako, kama mko wawili, kama mko watatu. So nyinyi ni marafiki ama nyinyi ni brother na sister?
Sisi ni couple.
You are a couple. Wow, congratulations.
Asante.
Sasa for a couple we are gifting 10,000 Kenya shillings and you guys ndo washindi wetu wa leo.
Wow, thank you.
Ona vile Mungu anawapenda.
Thank you.
Na mlikuwa mnakaa zile za. So, unaona na wewe umekataa kusubscribe. Imagine kama ungesubscribe maybe ingekuwa 20.
Nisha subscribe.
Usinidanganye. Sasa tunapeana vitu randomly gift, but hiyo 10K lazima nikupe dakika kama 5, you advise people about kwa kina ndoa.
Yeah.
If you have time tunaweza ongea na nyinyi kidogo tu.
Yeah.
Alafu mami, ushaijiona kwa TV Wangari?
Eh? Ah, ah, sijawahi jiona kwa TV.
Ushaijiona kwa TV? Sasa leo weka simu volume mwisho. Uko live on TV as we talk right now. Eh? Acha nikuweke ka mic. Watu wanaambia that lady ako na sauti tamu, mweke mic. We love to hear from her.
Ni mpenzi wangu.
Hii nayo bro, we, hii nayo inaitangwa jackpot. Mara that. Alafu sasa tusonge pale mbele. Mnakaa fiti sana.
Asante.
Shughuli ni za wapi?
Kutembea tembea tu huku mtaa, kupiga maraundi na mtu wangu.
Okay. So direct hapo. Hapo sasa. And then you look at that camera, wave at people and you subscribe kwa Suzy Vibes.
Hi, subscribe kwa Suzy Vibes.
Suzy Vibes anakuja na nini?
Anakuja na gift hampers like sisi couples anatupea 10K.
Hapo sasa.
Msisahau kusubscribe kwa Suzy.
Kusubscribe. Na sio pesa tu, anakuja na vibe ya mtaa, si ndio?
Yes.
Eh,
Sasa tungetaka tu kujua kidogo story yenu. How did you guys mlimeet aje Rex and Wangari your first time? Kumundu kumundu mlipatana aje?
Mi kupatana na mtu wangu, tulipatana like it was ni jioni kitu saa kitu 9 nimetoka job, so nikampata kwa gate. Kumpata kwa gate akanisalimia, but mi nilikuwa na mwigino.
Ulikuwa na maignore? Aha.
Sikuwa nataka kuongea naye, so yeye anajiforce kidogo kidogo akanifungia gate, akafunga gate. Nikienda kupanda stairs ndio huyo mbio amenifuata guy.
Amekufuata. What do you mean?
babe, mpaka useme ilifuata mbio.
Ah, sema sema yote.
Like, ulinifuata mbio na alikuwa hadi ametei my
Akakufuata. Mbona ulikufuata?
Eh,
friend.
We, kwani ulikuwa unataka kumpiga ngeta?
ah, siwezi.
Walikuwa na, by the way, walikuwa na babeshte wake, so hadi aliwaachanisha hapo.
Nikuulize tu. Akakufuata mbio.
Walikuwa sijui na sherehe kwake.
Aha. Okay, nimesikia kwa gate. Does it mean mlikuwa mnaishi same plot ama?
Same plot.
Okay. Rex, ulikuwa umespot tu dem juu. Tell me why unafunga gate unafuata mbio. Ama zilikuwa zimeshika?
Ah, siwezi kwa labda mapenzi kwake ndo ilikuwa imeshika.
Zilikuwa zimekosa stage. And then
Nikamwona ametokea hapo kwa gate nikasema, ai, msupa siwezi mwacha na vile ameiva leo lazima.
leo nayo ni lazima. Reaction yake ilikuwa gani?
At first alikuwa anaogopa ogopa, sina sasa ana smile.
Wangari, ulikuwa unaogopa nini? Ulikuwa unaogopa nini?
Nilikuwa tu namuogopa hivyo.
Hivyo tu.
Juu nishaimcrush, nilikuwa namuonea kwa umbali.
Napenda hiyo, ulikuwa umemcrushia kwa umbali. Ulikuwa umemspot gani? Mimi napenda vile.
Kitambo namuonanga tuko kwa plot. Nasema God, I wish to meet, tuongee anisalimie tu.
Akusalimia tu.
Na nikamsalimia.
Na unaona Mungu alikunini. Kwanza si kukusalimia mpaka kukufuata. You see how God loves you. Maombi ikajibiwa. So umekaa for how long kwa ndoa?
2 years.
Okay, hakuna gift ya kukaa kwa ndoa sana.
He,
Mmekaa 2 years.
Yes,
tumekaa 2 years. Hata tuko na mtoi by the way.
Acha nikwambie kitu vile nimewaona, I thought uchele na kuinbox akikwambia hii barabara yote ni yao.
Tumeishi pamoja. Hapana.
Kuna vile na plan ni nyinyi tu mtakuwa mnapita.
Hapana.
Mmekaa kwa ndoa for 2 years.
yes.
Watoto ni wangapi?
Mmoja.
One kid. Kako how old?
8 months.
8 months.
Yes.
Oh, kanaitwa nani?
Eliana.
Eliana.
Yes.
She's a girl.
Yes.
Sweet name. Si nikuite Mama Eliana, Baba Eliana. Katoto next nakaita Eliana.
Ni jina poa kabisa.
Ni jina poa by the na ni unique mpaka oh, okay. So Eliana ako 8 months. Si ni ukweli?
Yes.
Sasa hizo 2 years mmekaa kwa ndoa, ni changamoto gani unapitia kwa hii ndoa yako, mama?
Right now tuko na financial crisis. Tuna struggle hapa kule hapa, like for me now niko kwa nyumba na mtoto, siendi job, so tunamtegemea. Sometimes anaweza kuja hata bila kitu, so inabidi tunakubali tu matokeo.
Matokeo. Napenda the fact that hata kama mambo iko hivi, you're still sticking with this person.
Yes.
Baba Eliana, ni changamoto gani ama ni challenge gani unapitianga kwa hii ndoa yako?
Yes. Challenges ni mingi, kama kuna masiku unatoka kazi hauna kitu ya kuleta, lakini mpenzi wangu hapa ananielewa. Zingine tunakosa hadi pesa za kupeleka mtoi daycare na kumbuyia pampers. Inabidi tumeng'ang'ana tena na mathe ndo tujue vile tutampeleka shule.
Okay, so unapeleka, nimesikia uko kazi, unapeleka mtoto daycare, unakaa ukifanya nini?
Sai biashara hapa kule, sometimes naendanga by the way, before nipate mtoi mi nilikuwa mwanabiashara, so
Bomba
Mwanamke bomba anajituma.
kabisa.
Imagine Mungu kafungua tu biashara ujipate umesucceed in life. Si ni ukweli? Sasa mi nataka mniadvise mtu ako pale nyumbani anasemanga, "Oh, me I don't believe in true love, marriage is a scam." Mr. Man, I want you to look at that camera. Waangalie, usiwaogope. Wanangoja advice yako sana. Wewe umeoa, umekaa kwa ndoa for 2 years, ni advice gani unaweza waambia? Waoe ama wasioe?
Advice kwanza ni kuambia muoe juu benefits za kuoa ni mingi. Juu huko nje ukitembea unaweza patana na magonjwa zingine hujui. Sake na kuadvise tu stick na wako na umuoe, utakuwa fiti.
Nimesikia ndoa inakuja na benefits. Wewe kama Baba Eliana, ni benefit gani hii ndoa yako ime pop up?
Benefit ya kwanza ni support kutoka kwa my love hapa, ananisupport, ananiguide, ananisaidia pia kwa familia zetu na
Wow. Napenda wacha niwaambie wanaume wenye uko pale mbele. As long as uko na wife anakupenda, anakupea emotional support. Nasikia wanasupportiwa na bibi yake. So hata wewe jitafutie mtu. Msaidiane kwa hii maisha. Hii maisha by the way, si ati ni rahisi. But mkiwa wawili mnasaidiana, unakuja na 10 bob, 5 bob, mnasaidiana pia kimawazo. Si ni ukweli?
kweli.
Mama Eliana, I want to look at that camera. Advice ya young girl mwenye ako pale anasemanga, mi rafiki yangu aliingia kwa ndoa akafukuzwa na watoto watatu, mi siamini kama kuna ndoa. Wewe umekaa for 2 years, you're still with the same person, love bado ni moto moto, bado ni mwecheche. Unaweza waambia aje ndoa ni tamu?
Ndoa ni tamu kabisa. Like mimi sahi unaona venye nimeglow hivi, si ati nakunywanga maji, ni mapenzi na kupewa amani na Baba Eliana.
Really?
Hiyo ni ukweli.
Mama Eliana, tuongee tu kweli. Unajua mimi niliendanga skin analysis ya uso akaniambia, "Suzy, you have to take a lot of water, tumia hii sabuni."
Mi I don't, mi natumia tu mapenzi na amani.
Wewe unatumia nini? Sasa watu wenye wako single mtadu? Watadu?
Wanafaa wakuwe understanding na wapeane amani.
Wapeane amani. Na mwenye ako single ingia kwa ndoa. Utaka kama Eliana.
Ndoa si mbaya, ndoa ni mzuri sana.
You can tell. Wacha nikwambie, me I can judge you that you guys mnapendana.
Sana.
Mapenzi yenu itaenda na mnaongeza katoto kingine lini?
Asante.
Hivi karibuni tu.
Lini?
Wacha kwanza kakiingia shule.
Shule mpaka afike 3 years.
Ndio sasa tupate huyo mwingine.
Mi mpaka na imagine ako katoto vile kanaka na blend color zenu vile mnakaa. Naona tu kanakaa tu makachabi. Naona we vile tu na imagination tu yangu. So ongezeni tu kengine. Utaongeza wangapi kwa Hussein?
Tutaongeza, acha.
Okay. Baba Eliana, unataka watoto wangapi in future?
Watatu si mbaya, watatu wako fiti.
Watatu si wawili.
Yeah.
Ai.
Kwani uliona kivumbi sika kwanza?
Hapana.
Ako karumu si kazuri vile, but ni dakika tu kidogo.
Hai, hapana, wawili ni wazuri.
Wawili ni wazuri.
Eh.
Si basi wawili, watatu, wakiwa watano.
Ai, hapana.
But yeah, unajua mkipendana tu hivi sikudanganyi. Naona ni wangapi?
Wawili. Labda wakuje mapacha.
Kama mapenzi ni ya hivi. Mapacha. Oh, so wakikuja mapacha ni sawa.
Eh.
But kamoja kamoja ni, but watoto ni baraka na ni baraka tu ya mapenzi yenu. Si ni kweli? Sasa I want Mr. Man utuambie tu ukweli wa Mungu. Father's Day, your wife alikusurprise, akununulia gift?
Hakuninunulia gift.
Hakukununulia nini?
Right, sikumbuyia juu right I'm not financially stable. So hiyo day nilimpikia tu chakula kawaida.
Kawaida. Lakini silimpea mapenzi.
Nikampea mapenzi moto moto.
Moto moto. Moto moto tutaanza science. Ikuwa ni moto moto, ikuwe sister ma brother Eliana ameingia. So mi nimefurahia vile tumespend na nyinyi. You guys are a vibe na nimependa the fact that mnapendana na mnakosananga.
Kukosangi makosa kule pale huku na kule.
Iko kama gani? Hadi Wangari, usinichoche, usinidanganye.
Si kwa ndoa lazima
Watu uko sana. Nyinyi vile mnapendana mnatembea pamoja.
lazima mgombane kidogo, si ile ati mpaka ninachukua mzigo naenda.
Oh, kidogo kidogo. Baba Eliana ni last unaweza kumbuka mlikuwa mmekosania nini? Kwani mambo ya kitanda mtaki kusema? Naona nakusali zile za ni kama kuna tungesema not today. Tuambie mlikuwa mmekosania nini?
Alikuwa anataka fare ya kwenda kwao na sikuwa nimepata.
Oh, ulikuwa unataka kutoroka?
Alikuwa anataka kwenda kusalimiana nyumbani.
Oh, na hakuwa na nini na
Hakuwa na do.
ukajam vibaya sana. Kwani wewe ni last born? Tunawaelewa. Ukikaa una miss kurudi home. But finally ali kusupport na hiyo fare ama mpaka hujapata?
Baadaye alinisupport.
Oh, si nimependa the fact that alikusupport. Najua ingekuwa ni mwingine maybe angesema not today. So nataka kutufanya small challenge cause apart from kuwapea hiyo 10K, I want you to come to our studios every Wednesday. WCW, come and advise people about marriage. Nataka watu young wakuje wa learn from you guys and you fit for that position. You are young, energetic, hardworking, munapendana. So people can learn from you. Watu wenye wanataka kuingia kwa ndoa ama watu wenye marriage yao bado ni inawashwa.
Ni changa.
Ni changa tu, ni ka baby. Si ndio? Hakajamea meno. So hii love yenu, people can learn from you. So you coming to our studios telling us challenges, how do you overcome them, how do you solve issues. But they mkikosana, do you involve that party?
No, we just hapana, hatufikangi hapo.
Hata wazazi. Oh, mfikangi hapo.
No.
Nimependa hiyo.
Tunakaa chini sisi wawili. Tunaongea, tunaambiana, Baba Eliana umenikosea hivi na hivi. Oh, anasema I'm sorry. Kesho mi nikikosea hivyo hivyo. Si ati tunafura mpaka mnaenda kwa bed kama mmefurania.
Hivyo hivyo. Okay. So you don't involve that party. Nimependa hiyo. Kuna wengine wanasema mimi naenda kuambia sijui majirani, hapana.
Hapana.
So this guy the fit to come to. So stay tuned on Wednesday at 8:30 p.m. This couple atakuja kwa studio zetu na for 1 hour only. So kuja na kitabu, pen na maji hapo juu ya kudissolve, eh? Meza hiyo kitu kama unaogopa kuingia kwa kinandoa. So love is a sweet thing, and wakikuja kwa studio, na I know you're gonna learn from them. Ni sawa? So umesave aje mpenzi wako kwa simu?
Sunshine.
Sunshine, why sunshine?
Unaona ni mrembo Sunshine. Unaona ako fiti.
Enyewe huwa anawaka.
Ana glow.
Anakaa jua. Hey, sunshine. Okay?
Yeah.
Umemsave aje mama?
Dear.
Dear.
Yeah.
Oh my dear. So hapa hakuna mabebza.
So tungetaka kufanya small challenge.
Yeah.
Hii sasa, hii ni apart from 10K, 10K nawaekea by the way.
Yes.
But sasa hii ingine ni kuconfirm kama umeseviana Sunshine na Dia for you to qualify kupata hiyo kazi. Na hiyo 10K mtaifanyia nini?
Right now, like saa hii hata ukienda kwa duka ununue kitu na thao, vitu unapata unatoka na vitu kama mbili tatu. So hii 10K like now kwa nyumba hakuna kitu. So tutanunua, tutafanya shopping, diapers za mtoto, tumuongezea hadi tumanguo tu kana 2 3.
Yeah. Hapo sasa. Na tunawekea nani pesa?
Tutaekea mzee.
Mzee ndiye anajua kufanya mathematics, the accountant.
Yes. Yes.
Sasa mtatoa simu zenu to confirm kama ameseviana hivyo. Then I'm gonna send you that 10 money. Na nyinyi watu ni wa vibe tu sana.
Asante.
So tunatoa tu simu peke yake. We confirm. Then lakini nasema msave aje ma?
Yes.
Oh.
Yeah.
I thought utasema Baba Eliana. Unajua kuna wengine wanasemanga ati they save their partners depending with the weather, the day. I was like, okay, kwa kina ndoa wewe. So it's like that.
Yeah. Nini?
Okay. The Diaz family. Hata yako. Tuone sunshine. Mwangaza. But the girl is so beautiful by the way.
Very beautiful.
Thank you.
Msiseme ni kamera. Mi nawaona one on one. Hey bro, nayo hii nayo.
Very beautiful. Ni mali safi.
Show us your way, master. Show us your way, eh? How do you do this thing?
The sunshine, yeah. Na najua mnangoja chai. Sasa, Mr. Man, I want you to look at your beautiful wife. Appreciate her and tell her a good message. Mwambie kitu tu tamu.
I love you for coming in my life and being such a beautiful thing in my life, and I love you so much.
I love you too, babe.
Hiyo hug itanifikisha next year. Sasa, Mama Eliana, even you want to appreciate your partner, tell him something romantic. Yeah. Kitu tu mzuri. Tuassume leo ni Valentine's Day, unaweza mwambia aje?
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Hata nakupenda juu wewe ni kitu ya maana katika maisha yangu na mtoto wetu, na hata nikienda kwa hiyo dunia ingine sitaacha kukupenda.
Hadi mimi siwezi acha kukupenda.
Ai, hiyo hug itaanza mpaka ya next election. Hata our viewers wananiambia, sijui, you know what, we love that couple na wanakaa tu vizuri.
Thank you.
Si ni kweli?
Thank you.
So it's time to gift you guys.
Yeah.
Pesa umesema ni Mr. Man tunaekea.
Yeah.
Do you know your husband's phone number?
Yes.
Offered.
Yes.
Unajua?
Yes.
Kuja uniweke. So, ukisikia message haijaingia, Mr. Man, just know that your wife amedecide tuweke pesa side yake. Si ni kweli? Kuja mama, nipeke pesa ya mzai. Iweke pesa. Mama Eliana. Si ni kweli?
Yes.
How are you, Mama Eliana?
I'm good.
Hiyo jina msichana wako ni tamu sana.
Asante.
So, actually, give me your 3 digits za mwisho za simu yako.
Za mwisho. 90, 91, 71.
9171 hizo za mwisho. So hii si yako, juu ni 4124. So, tuende kwa barabara. Aha. I have searched jina Love na imenileta kwa this number.
One number.
This number, yeah. Imemalizika na 4124. So kusearch jina Love imeniletea hii. Hi baby girl. Hi. Aki, I really enjoyed the summer tides. Did you, mama? Yeah, I did. Kwanza venye ulikuwa unanipea backshot kwa boat. That's nothing, my love. I realized that wewe ni mtamu kuliko Mama Eliana. Acha chocha walai. Kwanza venye ulikuwa unaniseti unaweza fanya mtu achizi.
Jesus.
Na mbona bado uko na Mama Eliana kama anafanya uchizi? Wachana na huyo chokora. She's nothing to me. Ni kunizalia tu, amenizalia tu.
Hey.
Okay. Sidhani you know how to suck dick like that. Oh, sikuwa nadhani you know how to suck dick like that.
Until you let that bitch out.
And I'm gonna suck your dick until you let that bitch out of your mind. Ha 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 ha. Can't wait.
I can't believe this. Yaani ananifanyia hivi.
Shika ujisome.
Na huyu ni nani sasa? Siamini Baba Eliana anaweza nifanyia hivi. Na venye nimekuwa nikimwamini all along. Kaiko.
Ndio hizi.
Venye nimekuwa nikimwamini throughout.
Ndio hizi zote.
Sikuwahi dhani anaweza ni cheat. Sikuwahi dhani ako na mtu mwingine nje. Ataniona. Babe, pesa gani?
Nakuwekea pesa.
Ebu niambie, ni nini umekosa kwangu?
Kwani shida ni gani hujawekewa pesa?
We achana na mambo ya pesa. Ni nini umekosa kwangu? Ni nani huyu mlikuwa na yeye Mombasa?
Hakuna. Kwani hujawekewa pesa?
Ile siku uliniambia ati umeshikwa na makalao. Mbona ulikuwa wapi?
Si nilikuambia nimeshikwa.
Ulikuwa police station gani?
Hiyo ya hapo juu.
Juu wapi? Hata hujui police station ni gani?
Babe, nilikuwa nimeshikwa.
Ulikuwa umeshikwa, ulikuwa police station gani? Si mlikuwa Mombasa nao malaya wako?
Si nilikutumia hadi text nikakwambia nimeshikwa.
Text uliniambia umeshikwa hadi ukafanya nikakopa, nikachukua loan kwa maapps na M-Shwari na nikakopa best yangu 5K ndio uachiliwe.
Babe, nilikuwa nimeshikwa.
Kumbe mlikuwa Mombasa.
Na amekwambia nilikuwa Mombasa.
Huyu ni nani hata?
Kwani alikuwa ameshikwa?
Hebu nione.
Kuna siku ameshikwa, unaona Friday last weekend ndiye alikuwa ameshikwa.
Mombasa, Mombasa.
So ilibidi ni nini nitafute pesa.
Nikakopa loan kwa apps kwa beshte yangu. Sahii
Babe, kwani
Na si
ninaona hapa,
sema maneno yote.
ilikuwa Mombasa summer tides.
ninaona walikuwa Mombasa na
Okay, hizi message za
Mombasa tulikuwa
beshte yangu date
date.
message gani?
3, date 3 June, July.
Date 3 ilikuwa lini?
It was on a Saturday.
Okay, date Friday inasema ilikuwa Friday.
Babe, nilikuwa nimeshikwa.
Na hiyo siku ndiye alisema alikuwa ameshikwa na hata ajui alikuwa huyu ulikuwa wapi?
Babe, nilikuwa nimeshikwa, si nilikutumia message.
Mlikuwa na nani?
Babe, nilikuwa nimeshikwa.
Hebu niambie, we unanibebaje? Unanionaje we malaya? We mwanaume unanionaje?
Babe, nilikuwa nimeshikwa. Babe, unaanza beba.
Eh? Eh?
Nilikuwa nimeshikwa.
Ulikuwa wapi? Hebu niambie ukweli, ulikuwa umeshikwa na hata ujui police station yenye ulikuwa?
Ulikuwa police station gani?
Ajui,
Maybe tunaweza enda kuconfirm.
Kwani shida ni gani?
ajui ni police station gani, ajui.
Ulikuwa station gani?
Wewe acha kuingilia hii.
We hebu ongea, ongea, ulikuwa police station gani?
Babe, nilikuwa nimeshikwa. Babe, nilikuwa nimeshikwa.
We ulikuwa umeshikiwa wapi?
Babe, si nilikutumia message, nilikuwa nimeshikiwa kazi.
Ulituma message but kwa sela kuingi wangu na simu.
Nilikuwa nimeishi.
Unaniona mi ni mjinga? Hiyo siku kaniacha hadi na mtoto, mtoto akagonjeka usiku, kumbe umeenda raha huko Mombasa eh?
Babe, nilikuwa niko cell.
Ulikuwa sel gani?
Babe,
Mbona usemi ni police station gani ulikuwa? Ulikuwa Mombasa mnajibamba na mwanamke mwingine. We malaya, we ni mwanaume aina gani?
nilikuwa Mombasa na nami Mombasa nimekuwa.
Hakuna kitu sijakupea nikakuzalia mtoto mrembo.
Kwani nini umeona kwa siku si pesa umewekewa?
Ni nini ingine unataka? Ni nini hiyo?
Alishikwa ulishikwa lini? Baba Eliana, alishikwa lini?
Friday.
Hiyo date 3.
Eh.
Wewe kwani shida ni gani? Si
Wewe hebu niambie nini
So ulikuwa Summer Tides mpaka mnakuliana kwa boot.
mnakuliana kwa buta?
babe, hizo ni
Ama sijaona boot.
Mimi mnaniita hadi chokora.
vitu gani mimi naweza babe, mimi naweza kufanyia hivyo after tumekaa na wewe.
Mimi ni chokora, mimi ni mama mtoto wako. Mama mtoto wako unamuita chokora eh? Mimi ni kuzalia, unaniacha na mtoto kwa nyumba alafu unaenda na mwanamke mwingine Mombasa.
Babe, nilikuwa nimeshikwa.
Niache, usinikaribie wewe, usinishike na sitaki kukuona.
Babe,
Unaweza pigia huyo mwanamke wako akuje hapa sahi.
mimi hakuna mwanamke nilikuwa na wewe babe.
Huyu ni nani? Huyu ni nani?
Wewe sijui imepatikana hapo aje babe.
Huyu ni nani? Ah, mbona unanifanya?
Babe, wewe sijui nani.
Usinishike wewe, unashika nani?
Babe, sijui nani wewe. Hizo
Uniache.
babe,
Si umweleze nani ulikuwa naye Summer Tides.
Mlikuwa na nani?
Na kama ni police station ni gani tuende tu confirm.
Asemi, anasema tu alikuwa police station,
mimi nilikuwa polisi.
Ulikuwa umeshikwa juu ya
Kwani
lakini hata hajui ni
nini?
shida ni gani unaingilia hii story?
police station gani. Wachana na huyu, kama si yeye singejua.
Babe,
Niache wewe, umeshikwa na nani?
nilikuwa nimeshikwa babe.
Ulikuwa umeshikwa na huyo malaya wako huko?
Nilikuwa police station.
Si
Na amekwambia nilikuwa na malaya. Babe, na alikwambia
niache. Na venye nilikuwa nimekutrust wewe mwanaume, niache. Unashika nani wewe? Nyinyi wanaume sijui.
babe, nilikuwa police station.
Ah, niache, usinishike. Unashika nani?
Babe, nilikuwa police station.
Takusla.
Babe,
Niache, wacha kuniguza. Unaguza nani?
babe,
Police station gani na ulikuwa Mombasa? Hebu niambie huyo ni mwanamke mgani?
mimi sikuwa Mombasa.
Mimi ni chokora? Mimi unaniangalia hivi, mimi ni chokora?
Na alikwambia nilikuwa Mombasa.
Si hapa mnaniita chokora, mimi ni chokora?
Mimi sijui hiyo message imepatikana hapo aje babe.
Hadi mlikuwa mnakulania kwa boot. Kwa boot ya ni style gani sijawahi kupea eh?
Babe, hizo zimetokea wapi tena? Babe, hizo ni story gani na babe, hizo ni story gani umeanza kuongea tena?
Ni style gani? Kai, kai, niachilie, niache.
Babe, hizo ni story gani? Babe, hizo
Hebu niambie huyo ni nani? Ni nani huyo?
babe, nilikuwa nimeshika, si nilikutumia hadi message.
Ni nani? Ni nani? Unaweza mcall? Unaweza call hii namba?
Babe, mimi sijui namba
Unaweza call hii namba?
sijui ni ya nani hiyo.
Hebu acha nipige na simu yangu, niachilie.
Hiyo namba babe, sijui hiyo namba ilikuwa.
Ninapiga na simu yangu nijue ni nani huyu, ni kinyangarika gani ananiharibia boma yangu.
Babe, sijui hiyo namba. Babe, sijui hiyo namba ilikuwa.
Ebu songa huko, ebu toka. Acha nimpigie saa hii,
Babe, mimi sijui hiyo ni nani.
utajua leo. Leo utajua ni nani.
So si useme ilikuwa police station gani to make it easier.
Asemi,
Kwani shida ni gani unaingilia hiyo story? Babe,
achana naye kama siesi.
Kama ulikuliwa kwa boot, si ulikuliwa kwa boot.
Eh.
babe, achana na hiyo story.
Alafu bado useme umeshikwa na uko Summer Tides.
Stammered.
Ume nini?
Babe, si nilikwambia nimeshikwa.
We hebu niache, acha kunishika nyinyi wanaume.
Babe, nilikuwa nimeshikwa. Yaani unaweza kosa kunitrust ya
Kwa nini beshte yangu hata gai gai beshte yangu?
babe, sijui huyo ni nani.
Nyamaza.
Beshte yako.
Eh.
Hey. Weka loudspeaker.
Hi girl.
Hello, mambo?
Poa sana
Niko poa.
umenitupa.
Niko nikutulia tu. Niko hapa hivi aka kanjia ya kwenda kwenyu.
Eh,
Unaweza tokea nikupatilishe ka kitu nimekubebea kutoka kwa nyumba?
guy, Lakini imechelewa, unajua ni job naenda, lakini fanya hivi, acha ni sawa, ni sawa.
Ah, ah, hautakaa.
Acha napitia hapo nikienda.
Sawa.
Ah, okay.
Eh.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.